أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربه لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصي وأوصيكم بنفس بتقوى الله عز وجل وطاعته في علا. أيها الأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم. Awali ya kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama shukurani zote ambazo zinahitaji kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wa huwa ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu yeye ni muweza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ama fursa tulioipata wewe na mimi ya kuidiriki siku ya leo si kwa ujanja wetu kwa kuipata siku ya leo, na ambao hawakudiriki kuipata siku ya leo si kwa upumbavu wao, isipokuwa ni kwa matashi ya Allah Tabaraka wa Taala. Wapo wengi walitamani kuifikiria siku kama ya leo na wao Sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye ambaye ametuongoza sisi kwenye kheri na akatuepusha na shari, bimaana shari ambazo zilikuwa zikifanywa kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma tulipopita, khutba ya Ijumaa iliyopita ilitukumbusha kwamba hali za Waarabu namna zilivyokuwa kabla ya kuja Uislamu, matendo ambayo waliokuwa wakiyafanya Waarabu kabla ya kuja Uislamu wenyewe, kuwafikiria na kuwaonya kuhusu habari walizokuwa wakizifanya. Hawa Waarabu walikuwa wanayaabudu masanamu, lakini pia si hivyo tu, walikuwa wakiyatukuza sana. Kabla ya kuja Uislamu, haya ndio waliokuwa wakiyafanya Waarabu, na baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali hizi zote zikawa zimeondoka. Inama karba al-arba'ina min umrihi sallallahu alaihi wasallam, alipofikisha miaka 40 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabba al-ibtiada anin nasi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake kubwa kabisa alikuwa anapenda sana kujitenga na watu, lakini pia lengo kubwa kabisa la kujitenga na watu wala ibada, lengo lake kubwa kabisa ni aweze kufanya ibada. Lakini waqad ikhtara liibadati, alichagua sehemu kwa ajili ya kufanya ibada zake katika jabali au katika pango ambalo lilikuwa likiitwa Jabalul Hira. Hiyo ndiyo sehemu ambayo alikuwa akifanya ibada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pango hilo, na ndiyo sehemu ilipoanza kumshukia wahai katika ibara zilivyokuwa zikituelezea. Hapo ndipo alipoanza kupata ibara za wahai katika pango hilo. Lakini pia hilo jabali wa huwa jabalun ala tariqi Makkah, hilo jabali liko pembezoni mwa njia ya kuelekea Maka, bimaana ni njia kutoka Madina kwenda Maka, bimaana lipo pembezoni mwa njia ya kuelekea Maka. Wa kana ya'khudhu ma'ahu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa anaelekea kufanya ibada zake, huwa alikuwa akiandaa vitu ambavyo vitamsababishia yeye aweze kukaa kwa utulivu na kuweza kufanya ibada kwa utulivu. Alikuwa anachukua chakula chake, wa idha fadha, na kikiisha chakula hicho, raja ila zawjatihi Sayyidatina Khadija, alikuwa anarudi kwa mke wake Bi Khadija. Kisha baada ya hapo fayakhudhu ghairahu, na anachukua chakula kingine, na baada ya kuchukua anarudi katika pango hilo kwa lengo la kuendelea kufanya ibada. Lakini si hivyo tu, wakana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahima. Na Ibrahimu huyu tumemsoma, huyu hakuwa ni miongoni mwa washirikina, walakina muslima, hanifa muslima. Huyu alikuwa ni moja ya viongozi Waislamu. Kwa hiyo tukitaka kuelezea ibara zake ni ndefu, lakini kwa ibara yake fupi, hanifa muslima, ni kiongozi Muislamu. Kwa hiyo alikuwa anaabudu katika dini ya babu yake Ibrahima. Min ashri ayamin, kutoka masiku 10 ila shahri, mpaka mwezi mzima. Inategemeana na chakula ambacho Kitamkidhi kwa siku 10 au mwezi. Kwa hiyo alikuwa anajitenga na watu kwa lengo la kufanya ibada, na chakula anachochukua, anachukua chakula ambacho anaweza kula ndani ya siku 10 mpaka mwezi mzima. Lakini si hivyo tu, baada ya hapo, wakati huo huo akiwa anaendelea kufanya ibada, na hapo hapo ndipo ambapo palianzwa wahai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kupata wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badau nuzul alwahyi, ni namna gani ulianza kushuka wahai kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lamma balagha 40 min umrihi sallallahu alaihi wasallam, zama alipofikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 40, buithahu Allahu, alimtumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za bishara zenye kufurahisha, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara za kuhuzunisha au za kuwanyongesha. Lakini pia si hivyo tu, wadaiya ila alhaqi biidhnihi, na anawalingania watu kwenye haki kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sirajan munira, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akawa ni kama taa inavyozagaza mwanga. Bimaana, na ndio maana tunaelezwa sifa moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alikuwa akionekana ni mtu wa nuru, na huwa tunajua taa huwa ikifika usiku ikiwashwa, kinachoonekana ni nuru ya taa. Kwa hiyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru ya kuwaongoza watu kwenda kuifuata haki na kuyaacha batili. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati budi alwahyu birru'ya, na hakika ulianza wahai kwa ndoto. Wahai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulianza kwa ndoto, bimaana alikuwa anaota. Arru'ya as-sadiqa, ndoto zilizokuwa za ukweli. Fakana la yara shay'an, akawa haoni kitu au akawa hakosi kukiona kitu. Fi naumihi, katika usingizi wake, bimaana anapojipumzisha kwa kulala, anapopata usingizi huwa anapata ndoto, lakini ndoto hizo hizo baada ya hapo akiwa yumacho, huwa zile ndoto alizokuwa akiota amelala huwa anaziona sasa wazi wazi, hizi ndizo zile ndoto nilizokuwa nikiziota wakati nimelala. Kwa hiyo hakosi kuota zile ndoto alizoota, na baada ya kuamka akawa yumacho, anazihakikisha zile ndoto alizokuwa akiziota, anaziona kama vile alivyokuwa akiona. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, thumma nazala alaihi ruhul amin, kisha baada ya hapo akateremka arruhul amin wa huwa Jibrilu, naye ni Jibrilu ambaye ni mwalimu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yataabadu fi ghari Hirai, hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaabudu katika pango la Hira. Na baada ya hapo waallamahu kaifa yahdi nnasu, na kisha baada ya hapo akawa anafundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kuwaongoza watu, na kwa sababu nyuma tumetanguliza kusema hadana ila alkhairi wa abadana ani sharri. Kwa hiyo akawa anafundishwa ni namna gani ya kuwaongoza watu kwenye haki, namna gani ya kuwaepusha watu na shari ambazo walizokuwa wakizifanya kabla ya kuja kwake yeye, kwa ajili ya kuyadhihirisha yale yaliyokuwa yakifanywa, na kisha baada ya hapo yachukuliwa hatua ya kuachwa, na kisha watu waweze kufanya yaliyokuwa yakistahiki kufanywa.
Aliyokuwa akielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyasoma kwa mwalimu wake Jibril. Kwa hiyo waallamahu kaifa yahdi nnasa ila siratin mustaqima, akafundishwa namna ya kuwaongoza watu kwenye njia iliyonyooka, wayurshiduhum ila ittibai, na kuwaongoza waweze kufuata ad-dinul qawimi, dini iliyonyooka. Watu waweze kufuata dini iliyonyooka, bimaana waache kuyaabudia yale masanamu ambaye ni yale yaliyokuwa yakiitwa kina Lata wal Uzza, waache kuyaabudu masanamu yale, na kisha baada ya hapo wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo namna aliyofundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kisha baada ya hapo Mtume akaingia kwenye da'wa ya kuwalingania sasa watu moja kwa moja, aweze kuwalingania watu sasa namna alivyofundishwa na mwalimu wake Jibrilun, namna ya kuwaongoza watu kwenye haki waweze kuifuata dini iliyonyooka. Akawa anawalingania watu sasa waweze kuyaacha yale ambayo waliokuwa wakiyafanya na waweze kuyafuata sasa yale ambayo alofundishwa na mwalimu wake Jibrilun, waweze kuyafuata sasa watu ili waweze kuipata kuifuata njia iliyonyooka. Ad-da'wata sirra. Kwa hiyo akawa sasa analingania kwa siri, kwa sababu ni jambo ambalo lilimuia wakati mgumu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bida'watan sirran, alianza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa siri siri. Alianza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa siri siri. Lamma nazala alaihi, zama ilipoteremka katika haki za kuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake, ya ayyuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Haya ndo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana alipomteremkia Jibrilun, Bwana Mtume ilimjia hofu kubwa sana, na ndiyo maana ya kuja sasa maneno haya kuyatamka Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana namna alivyokuwa akiambiwa kule kwenye jabal, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, namna alivyokuambia bwana, namna alivyoambiwa na Jibrilu aweze kuyasoma maneno yale, anaambiwa iqra, soma kwa jina la Mola wako, soma. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua fursa ya kusema mimi sikuwa ni miongoni mwa watu wa kujua kusoma, kwa hiyo sijui chochote. Akachukuliwa fursa ya kwanza kwa kubanwa mbavu, na kisha baada ya hapo akaachiliwa, kwenye ibara zinavyotueleza ya kwamba akaachiliwa, na kisha baada ya hapo akaambiwa tena iqra, soma, lakini akarudisha jibu lile lile kama lilivyokuwa mara ya kwanza, kuwa mimi sijui kusoma na wala si miongoni mwa watu wajuzi wa kuweza kusoma. Akabanwa kwa mara nyingine tena, na kisha baada ya hapo akaweza kukimbilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Khadija. Na alipofika nyumbani kwake, cha kwanza kabisa alichotamka maneno yaliyokuwa makubwa, zamiluni, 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 nifunikeni, nifunikeni, nifunikeni. Bimaana kwa hofu ya kibano alichokutana nacho kule cha kwanza baada ya kuambiwa soma, na kuwa akajibu ya kwamba yeye si miongoni mwa watu wenye kujua kusoma. Baada ya hapo akabanwa. Kwa hiyo kwa namna alivyopata yale machungu, alivyorudi nyumbani kwake, basi kutokana na hofu imemjaa, kwa namna alivyopata ile adhabu kutoka kwa mwalimu wake, alichofika cha kwanza ni kusema zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika maguo, kum faandhir, simama na uweze kuwatangazia watu jambo ambalo umeweza kulifundishwa. Simama, wa rabbaka fakabbir, na mfanye Mola wako kuwa ni mkubwa. Haya ndo maneno aliyomtamkisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya kwanza kabisa alipokuwa katika kitanda, anaambiwa aamke na asimame kwa lengo atekeleze dawa ya kazi aliopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweze kulitekeleza lengo lake alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tulikuwa tukisoma hatamki lolote isipokuwa kwa wahyi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatamki kwa matamanio yake isipokuwa ni wahyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadaa ahla baitihi, akawalingania kwanza, akaanza na fursa ya kwanza. Baada ya kusimama, akaanza kuwalingania watu wa nyumbani kwake. Hili ndio jambo la kwanza liloanza nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwakusanya watu wa nyumbani kwake, na kisha baada ya hapo kuanza fursa ya kuwalingania. Lakini si hivyo tu, waman yu'thiqu bihi, na wale ambao wanafungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min asdaqihi, miongoni mwa wenye kuitakidi ukweli wake. Bimaana kuna watu walikuwa wanaitakidi ukweli wake na wakao wako karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu wake. Lakini si hivyo tu, baada ya hapo bimaana alladhina ambao ya'taqiduna sidikahu wa daahum ila ibadillahi, na baada ya wale wote waliokuwa wakiitakidi ukweli wake na kuwalingania na kuambia neno moja alowaambia ni kuambia tuweze kufanya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na masanamu, tuachane kuabudu hawa Lata na Uzza. Hawa si watu ambao wenye manufaa, si waungu ambao wanaleta manufaa, si waungu ambao wanaleta neema yoyote. Tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na ibada ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo maneno aliyoanza kuwalingania watu wake wa karibu na wale ambao waliokuwa wakiitakidi ukweli wake. Lakini namna alivyoanza baada ya kuwalingania wamwabudu Mungu mmoja, warafati binnasi, na kuwaendea kwa upole ili waweze kurudi, waweze kuitakidi kuwa hiki anachokisema kumwabudu Mungu mmoja ni kweli. Kwa hiyo alianza kuwalingania kwanza kwa kutumia fursa ya upole. Lakini si hivyo tu, na akawakataza kwanza vile vita walivyokuwa wakivichukulia kupigana pigana, waache vile vita ambavyo walivyokuwa wakipigana pigana tu pasi na sababu zozote zilizokuwepo, wengine wanaipiga baadhi yao na baadhi yao inaipiga watu wengine. Akawa anawaambia waache ile namna ya kupigana pigana, hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo wakad badaa bida'wati sirran, na hapo ndo mwanzo wa kuanza kulingania Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khaufan min mufajaati nasi, kwa ajili ya kuweza kuwalingania watu warudi kwenye kheri, ili waweze kuifata dini iliyokuwa ya sawa, waweze kuacha masanamu. Kwa hiyo aliweza kuchukulia fursa ile kuwalingania kwa upole waweze kurudi kwenye dini ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuchukua ile namna ya fursa ya kuchukua sasa ubabe kwa kuweza kuambia sasa hiyo mnayoifanya ibada mnayoifanya ya kuabudu masanamu siyo ibada yoyote hiyo, hakuna chochote mnachokifanya, hakuna chochote mnachokipata. Hakuwaambia hivyo, isipokuwa Fursa ya kuwalingania kwa upole na kuwaambia vile vita walivyokuwa wakipigana waweze kuviacha na waweze kumwabudu Allah mmoja, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, ndiyo ambaye ametumba sisi pamoja na walotangulia. Sasa hawa waungu akina Lata wal Uzza hawa hawana manufaa yoyote, kwa sababu siku moja alipatapo mmoja katika hao Mayahudi wa Kiarabu kutengeneza mungu wake watende, na baada ya kumtengeneza mungu wake watende, sasa akasema sasa hivi ninakuwa natembea na Mungu wangu, kwa hiyo kila pahala nitakapofika nitaweza kumwomba Mungu wangu na akanipa chochote ambacho nitakachokihitajia kwa muda huo. Alivyomtengeneza Mungu watende, na kisha baada ya hapo akasafiri na Mungu wake akitumai ya kwamba yeye yupo pamoja na Mungu. Alipofika pahala sasa, kijiji kutoka kijiji kingine ni mbali, na yeye yupo katikati. Sasa kufika huko ni mbali, njaa inamuuma. Sasa kumuomba Mungu, Mungu alokuwa naye ni Mungu watende, na tunajua huyo ni Mungu wa kumchonga yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe kamtengeneza kwa viungo vyake. Mungu anaumbwa, Mungu ambaye ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio. Na kisha baada ya hapo anajalia huyu ndo Mungu wake. Sasa amekaa kumuomba Mungu wake ampe chakula. Mungu wake kila akimuomba sasa haleti kile chakula wala haleti kinywaji chochote wala hamjibu jibu lolote. Kilichofuata bwana yule ni kuchukua mkono wa Mungu sasa na kuanza kula mkono wa Mungu, na baada ya hapo njaa ikaendelea kumtafuna, na baada ya hapo akamla Mungu mzima. Bimaana aliweza kumla Mungu wake yule watende, na kisha baada ya hapo sasa akawa tena hana Mungu, na hiko ndo chanzo chake cha kurudi na kuweza kutamka kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa ni kuona ya kwamba namna alivyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulipatikana watu kuachishwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakizika mabinti zao wakiwa hai, walikuwa wakiyafanya mambo machafu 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 waliokuwa wakiyafanya. Yaani akizaliwa binti wa kike tu huyo haishi tena. Huyo anaambiwa atakuja kuleta vitu ambavyo vitasababisha watu tukapata aibu tena, watu tukaanza kudhalilishwa heshima zetu. Sasa hawa hawana haja ya kuishi. Kwa hiyo wakawa wakizaliwa vile vibinti, bimaana mwanamama analindwa, akizaliwa tu kitoto cha kike basi hakuna tena maisha. Bimaana kitoto kile kinachukuliwa kikiwa hai, kinachimbiwa shimo na baada ya hapo kinafukiwa na kuzikwa tena. Bimaana hakukuwa tena na mabinti. Kwa hiyo alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yote aliweza kuwalingania na wakaweza kuyaacha, na baada ya hapo wakaweza kufuata haki na wakaacha yale ambayo waliokuwa wakiyafanya hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Hadha wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa tubu ilayhi faya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Usi wa usikum bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula. Awali ya kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kiongozi wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhuu likhutbatuna alyawma, ama maudhuu ya hutuba yetu ya leo ni namna tulivyokuwa tukiona sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tarbia na mafundisho aliyokuja nayo kwa ajili ya kuweza kuelekeza Uislamu na Uislamu watu waweze kufuata ili waweze kupata itibaha zilizokuwa za kheri na waweze kuacha yale waliokuwa wakiyafanya ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na waweze kurudi kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah, Allah ambaye hana mshirika wala hana msaidizi wala hana mfano wake. Hiyo ndio ibada ambayo amekuja kuitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha baada ya hapo akaja akasema mwishoni kabisa mwa maneno yake anasema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, si vinginevyo nimetumilizwa kwa lengo nikamilishe tabia zisizokuwa tukufu. Na kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anampa sifa yake, anamwambia innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe uko juu ya tabia iliyokuwa tukufu. Sasa haya ndiyo ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza watu waache kuabudu masanamu, waache kuwashirikisha Mungu, waache kuwashirikisha wale akina Lata wal Uzza, na waweze kufanya ibada ambayo ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndo dawa ambayo alianza kulingania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hapo, baada ya kulingania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu walimwamini na kuna baadhi ya watu walimpinga. Bimaana katika jambo, unapokuja na jambo, kuna watu watakukataa na kuna watu watakukubali. Kwa hiyo hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania kwa siri, kuna watu walimkubali na kuna watu walimkataa. Lakini awwalul mu'minina, wa kwanza kabisa walomwamini Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwala man amana bihi minan nisa'i, wa kwanza kabisa walomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo amekuja nayo, wa kwanza kabisa katika wakina mama Khadijatun, ni Khadija, bimaana mke wake ndo alianza kumkubali wa kwanza. Bimaana jambo lolote tunapolianza kama halijaanza kukubalika nyumbani, basi kwa nje litakuwa kidogo kuna ugumu. Kwa nini nyumbani lisianze kukubalika alafu likaanze kukubalika nje? Kwa hiyo alianza kuwalingania kwanza watu wake wa karibu, bimaana alianza na watu wa nyumbani kwake, na kisha baada ya hapo Bi Khadija ambaye ni mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo wa kwanza ambaye alichukua fursa kubwa kabisa mwanamama huyu kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale alokuwa akimwambia, kwa yale alokuwa akimwamrisha, kwa yale alokuwa akimtaka ayafanye. Lakini si hivyo tu, wakanat ta'taqidu sidqa risalatihi, huyu alikuwa anaitakidi ukweli wa ujumbe wake, bimaana ule ujumbe anaokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitakidi Shamu tuliona namna walivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna vile viwingu vilivyokuwa vikimzalilikia, ni kuonesha ni moja ya alamati ambazo zilikuwa zinaonesha namna ya ukubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, tuliona walipofika njiani katika msafara wao wa kwanza, walikutana na mwanachuoni anayeitwa Rahibu Bahira, na akawataka arudi kwa sababu aliziona zile alama ambazo zilikuwa katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuthibitisha na kile kiwingu ambacho kilikuwa kikimfunika Bwana Mtume Muhammad kila pahala anapokwenda. Sasa zikaonekana zile ndizo alama ambazo mtume wa mwisho atakuja kuonekanika kwa alama hizo. Sasa hizo ndizo alama ambazo zilidhihirika kwa yale ambayo yalokuwa yakitamkwa mwanzo. Sasa baada ya kudhihirika zile alama ambazo zilikuwa zikimwarifisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya utume wake, basi baada ya hapo alianza kufanya dawa yake. Na baada ya hapo, wa kwanza katika akina mama ni Khadija ambaye ni mke wake, kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwala man amana bihi min ar-rijali Abu Bakar, na wa kwanza kabisa katika wanamume walomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar, baba wa Bakar. Huyu ndo alosimama kidete wa kwanza katika wanamume kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana katika wale makhalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kutajwa Abu Bakar. Ni kuonesha huyu alichukua fursa kubwa sana, alikuwa anaitakidi ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile alichokuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kitu alikuwa anasema naam, sadakta, ni kweli, kasema kweli. Na hata ule msafara ulipokuja wa Isra wal Miraji, baba wa Lahabi alipoita ule muhadhara kwamba alipofika, kwa sababu jina lake maarufu huyu bwana alikuwa anaitwa Abu Jahal, bimaana baba wa wajinga. Sasa alipofika, bimaana huyu ni mtu ambaye ni baba yake Bwana Mtume, lakini ni mtu ambaye alikuwa akipenda kuchukua maneno kwa Bwana Mtume na kisha baada ya hapo kuyazagaza, lakini kuyazagaza kwake kwa namna ambayo ya kumkalifisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokwenda Isra wal Miraji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi akamwambia, leo nilikwenda mpaka Baitul Maqdis. Na hajamwambia nimetoka pale kisha nikaenda mbinguni, hakumwambia haya. Akasema usiku lailata usriya bihi ila sama, kabla ya kufika hapo usiku nilitumilizwa mimi, au usiku nilikwenda Baitul Maqdis. Akamwambia unasemaje? Nilikwenda Baitul Maqdis Palestina kule, nilikwenda usiku huu tulolala jioni, tumelala wote, umekwenda Palestina umerudi, wakati msafara wanauchukua wenzako zaidi ya miezi mitatu. Akasema nikikuitia watu utaweza kusema haya maneno? Yaani nikikukusanyia watu utaweza kuyasema haya maneno unayoyasema kwa hivi sasa ya kwamba umekwenda mpaka Palestina usiku huu na ukarudi? Hakumwambia kwamba nimetoka pale nikaenda mbinguni, hakumwambia hiyo safari, yaani kutoka pale nyumbani kwake tu kwenda Palestina. Akamwambia haiwezekani, kwa sababu ni msafara wa zaidi ya miezi mitatu. Sasa ngoja nikuitie watu leo tuone, kwa sababu ya kwamba Muhammad leo unajipya, yaani leo umeweza kuongopa kitu ambacho hakiwezekaniki. Kisha baada ya hapo fadaa kauma, kisha akawaita watu, Abu Jahali akawaita watu, njoeni, njoeni, njoeni. Kisha baada ya hapo watu wakahudhuria.
Aliulizwa Abu Bakar, maneno hayo unayathibitisha ya kwamba huyu bwana katoka hapa nyumbani kwake kwenda Palestina? Akasema naam, ndiyo. Bimaana katika watu ambao waliokuwa wakiitakidi ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar. Hawa ndio watu ambao waliitakidi ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wa kwanza ambao waliochukua ibara kubwa ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana sidikahu, kwa sababu alikuwa ni mkweli kabla bi'ithatihi, kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio sifa yake aliyokuwa nayo kabla ya kutumilizwa na baada ya kutumilizwa. Walam yahda alaihi kadhiba, hakuweza kuahidi ahidio lolote likawa ni la uongo. Hakuweza kuahidi ahidio lolote na kisha baada ya hapo likawa ni la uongo. Baada ya hapo nasema wa Zaidu bin Haritha, na moja katika ya watu waliomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zaidu bin Haritha, na huyu ni moja ya kijakazi wake ambaye alipewa Bwana Mtume na wazazi wake huyu Zaidu awe ni moja ya watu ambao watakaokuwa wanamsaidia kazi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokosa kitu cha kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazazi wake wakamuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, sisi hatuna cha kukulipa, sisi hatuna cha kukupa, sisi hatuna zawadi ya kukupa, isipokuwa mchukue huyu kijana wetu ili aweze kukusaidia kazi zako. Kijana huyu mchukue na umtumie kwa kazi zako vile utakavyo. Kwa hiyo huyu Zaid bin Haritha ni moja ya watu ambao walikuwa ni watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana mamluka nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa yuko katika himaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa anaishi katika himaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwala man amana bihi min as-sibyani, na wa kwanza waliomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto Ali bin Abi Talib, ni Ali mtoto wa Abi Talib. Wa kana baina rasuli sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndo alokuwa kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichukua fursa Ali kwenda kuoa mwanae Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Fatima. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mkwewe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waqad daa Abu Bakarin, na hakika alimlingania Abu Bakarin. Abu Bakar na yeye alichukua hibara ya kuwalingania. Baada ya kulinganiwa na yeye alichukua hibara ya kuwalingania mayuhibbuhu, wale ambao wanampenda, wayuhibbunahu, na wale ambao anaowapenda. Yani wale ambao wanampenda Abu Bakari na yeye wale ambao anawapenda, akawa anawalingania sasa waweze kuichukua haki na waweze kuiacha batili, waweze kurudi kwenye mwongozo wa sawa ambao anaofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waweze kuacha yale ambayo waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndo maisha ambayo waliokuwa wakiyaishi Waarabu baada ya Waarabu kuwa wanaishi katika maisha ya kutokuwa na utaratibu mzuri, ya kutokuwa na heshima za kuwaheshimu binadamu kama binadamu wengine, bimaana kwa kuacha ule utaratibu ambao namna alivyotaka watu waje kuzaliana duniani waweze kuongezeka, na kinyume chao wao walikuwa wakiwazika wale ambao tunasema ni viwanda vya kuzalisha, wao wakawa wanawazika wale wakina mama watoto wa kike, bimaana kuonekana ya baadaye kisipatikane kizazi tena. Na baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake wakapewa haki zao na wakapewa heshima zao ambazo Kuwalingania ule ulingano wa kuacha sasa yale waliokuwa wakiyafanya baada ya kuja haki waweze kufata haki, na hawa ndo walikuwa majabari wa zama hizo. Kwa hiyo thalithul khulafai, na huyu Uthmani ndiyo khalifa watatu ar-Rashidin, kiongozi. Kwa hiyo haya machache tuliyoyanena katika hutuba ya leo, tuliyoyaelezea, haya ndio yalikuwa katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuja na tarbia za kuwaachisha watu yale ambayo waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuja Uislamu, na wakaweza kuyaacha na wakafanya ambayo yalikuwa yanastahiki kufanywa katika Uislamu, na wakaweza kuyafanya, na kisha baada ya hapo wakaweza kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yahdi man yashaun, anamuongoza amtakaye. Lakini kwa ibara, wewe mwenyewe uoneshe ibara ya kuacha kile ambacho ulichokuwa ukikifanya, na baada ya hapo kukiri yale ni makosa. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kwamba haya nimeyanena ili kuweza kutizama mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unavyotutaka, na sisi tuweze kuacha sasa zile habari za kwenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvunja nazi na kuwaamini wale watu ambao wao wanatutabiria ya kwamba nyota zetu ziko hivi, habari zetu zitakuwa hivi, na baada ya siku kadhaa zitakuwa hivi, na baada ya hapo anatuambia kabisa kwa uongo uliokuwa mkubwa, kwa kutuambia we bila kuwahi, bi maana wewe siku zako zilibaki mbili tu na baada ya hapo ungekufa. Kwa hiyo sasa itabidi sasa kwa masharti haya nitakayokupa, ili uweze kuongezewa siku za kuendelea kuishi au uweze kujipambania uendelee kuishi, uweze kuchukua dawa hizi ukaweze kufanya kadha wa kadha, na hizi zina masharti. Lazima ukapige nazi sehemu ambapo kutakuwa na njia panda, lazima ukaoge hali ya kuwa uko uchi barabarani. Haya ni ambayo tunayafanya ambayo yaliharamishwa kabla ya kuja Uislamu na baada ya kuja Uislamu yakakatazwa. Ni haya ndio yaliokuwa yakifanywa kabla ya Uislamu kuja. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakiyafanya haya, na baada ya hapo bi maana walikuwa wanaitakidi sana waganga kwao ndio kila kitu. Kwa hiyo na zama zetu tulizokuwa nazo tunaweza kuwachukulia waganga ndio kila kitu na wanaweza kila kitu, na hali ya kuwa wao wenyewe wanatarajia msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wenyewe wanapokuambia bi maana dawa hii itakusaidia Mungu akipenda, si kana kwamba wanakwambia dawa hii ndo nakwambia itakusaidia hii. Kwa hiyo kuwa na imani, cha kwanza nakwambia kuwa na imani. Bi maana imani gani? Kuwa na imani, bi maana kama hutokuwa na imani basi dawa hii haitokuponesha. Basi na sisi tukiwa na imani ya kutambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwezaji wa kila kitu, ndio mwezeshaji wa kila kitu, bi maana baada ya hapo hatutokuwa tena na kubabaika, tukitambua ya kwamba hakuna kitu ambacho kinampita Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakisahau, ya kwamba sisi tuna mabuku ambayo yanaanza kunukuliwa toka sisi tukiwa wadogo na mpaka hivi sasa tunayo mabuku ambayo tunao mawakili wetu kila siku tuamkapo tulalapo tunao, na hawa wananukuu maneno yetu tunayofanya na vitendo vyetu tunavyovifanya. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah na atupe husnul khatima, atupe mwisho uliokuwa mwema na atuongoze kwenye kheri, tuweze kuifata haki na tuweze kuiacha batili.
Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya